Naam, bwana, so kitu ambacho tumekishuhudia baada ya JUX kufanya dance challenge ya wimbo wake wa huu ni wimbo ambao unakwenda kwa jina la Ololufemi. Maana yake hii ni lugha ya Kiyoruba, lugha ambayo inapatikana kule Nigeria, na kitu ambacho ulikuwa kama ulikuwa ufahamu Ololufemi maana yake nini? Maana yake ni my love. So kitu ambacho tume notice bwana ni kwamba baada ya JUX kufanya dance challenge ya wimbo wa Ololufemi na mpenzi wake ambaye anaitwa Prissy, na ambapo inaonekana kabisa kwamba ni wazi kwamba JUX ameimba huu wimbo kwa ajili ya mpenzi wake huyo wa Nigeria, na ni jambo ambalo limefanya wimbo huu upendwe sana huko Nigeria kutokana na kwamba JUX amekuwa ni famous zaidi huko Nigeria kutokana tu na issue ya yeye kudate na Prissy. Prissy bwana, mama yake ni star huko Nigeria, ni mwigizaji wa movie. Prissy naye pia ameshawahi kuwa mwigizaji, kwa hiyo ana fan base kubwa sana huko Nigeria. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba baba wa Prissy ni tajiri vile vile, sio kwamba yani sio kinyonge. Baba wa Prissy naye pia ni tajiri na anaishi Marekani. Sasa Prissy amekuja Tanzania ku spend time na mpenzi wake JUX baada ya JUX kwenda Nigeria ku have fun kipindi cha birthday yake huko Nigeria. Sasa ngoma hii hapa imetoka. JUX bwana ametumia picha ambayo amepiga na mpenzi wake huyo Prissy kama cover photo ya wimbo huu, na imefanya wimbo huu bwana uende kweli kweli worldwide. Lakini kitu ambacho labda kama ulikuwa ufahamu au labda ulikuwa unafahamu ni kwamba DIAMOND pia ni miongoni mwa watu ambao wapo katika hii ngoma. Hii ngoma bwana ni kolabo, na hii ni kolabo ya tatu kati ya JUX na DIAMOND Platnumz. Kama unavyofahamu kwamba JUX before alishawahi kutoa ngoma na DIAMOND inaitwa Sugua, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. JUX alikuwa na subscriber 140,000 hivi kama sikosei, lakini baada tu ya kutoa ngoma na DIAMOND akafikisha subscriber milioni. Umeona eh? Nguvu ya DIAMOND Platnumz hiyo. Lakini pia wakaja wakatoa ngoma nyingine Enjoy. Na hii ngoma ya Enjoy bwana mwaka jana ilitoka na ndio mmoja kati ya ngoma ambazo zimepata mafanikio makubwa sana kwa JUX. Maanake mpaka tunavyozungumza hapa ni kwamba katika page ya YouTube channel ya JUX ni kwamba Enjoy ndo ngoma ambayo ina views wengi zaidi, inakaribia views milioni 100 kama ulikuwa ufahamu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiachana na hiyo pia vile vile ni kwamba imekuja tena kutoka hii hapa inaitwa Ololufemi. Sasa ngoma zote zilizopita zilikuwa ni ngoma za kuchezeka, lakini hii hapa ni ngoma ya mahaba, ngoma ya mapenzi, ngoma ya taratibu kidogo. Kwa hiyo JUX ameshafanya challenge ambayo imefanya vizuri sana huko Instagram. Ukipita katika page ya JUX ni kwamba imejaa comment za Kinigeria. Yaani wa Nigeria ni wengi sana wameenda kucomment kusupport kazi ambayo amefanya JUX. Ngoma ni nzuri, hususan ukimuona pale Prissy akiwa yuko pale, na ukizingatia JUX ni shemeji yao. JUX sasa hivi ana fan base kubwa sana na hii ngoma inafanya vizuri sana huko Nigeria. Sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba DIAMOND Platnumz naye akiwa kama msanii ambaye ameshirikishwa humu na JUX katika hii ngoma ya Ololufemi, ni kwamba DIAMOND na yeye ameamua kufanya dance challenge ya wimbo huo akiwa yuko na yeye pia na mpenzi wake ambaye tunamfahamu kabisa ni bibie Zuhura ZUCHU yupo humo ndani. DIAMOND ameshuti leo challenge na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo na yenyewe nao pia imepokelewa vizuri sana hapa Bongo, pamoja na Wanigeria wachache pia wamejitokeza kwa ajili ya kusupport kile ambacho anakiona, lakini kuna watu hawajapenda kuona kwamba kama Romy Jones hapa mmoja tu, nimeamua tu niende specific, ni kwamba Romy Jones amemuonya DIAMOND kwamba aache mambo ya kujituma sana kwenye nyimbo za watu, kwa sababu DIAMOND ameshoot challenge kali sana akiwa yuko na ZUCHU. Ametafuta kibanda cha matope, kibanda cha udongo nini, JUX amekaa pale anachambua matembele, DIAMOND anakuja na gari anaanza kumuimbia JUX, anaanza kumuimbia ZUCHU. Yo, ZUCHU ndo amekaa anachambua matembele, alafu DIAMOND anakuja anamuimbia imbia pale ZUCHU na nini, alafu baadaye wanaanza kucheza pamoja. Hiyo ndo dance challenge ya upande wa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo DIAMOND naye pia amejibu mashambulizi baada ya JUX kushuti dance challenge na mpenzi wake Prissy. DIAMOND naye pia ameshuti dance challenge na mpenzi wake ZUCHU. Sasa katika dance challenge ya wimbo huu kwa upande wa DIAMOND, baada ya kuiposti akaandika kwamba "My favorite song Ololufemi by Juma JUX and DIAMOND Platnumz out now, enjoy and share all in all digital platforms." Akamposti pia, akamtagi pia ZUCHU. Sasa comments ndicho kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi. Kuna watu wengi hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa DJ Juma Khan ameandika kwamba e bwana, kumbe nyimbo kali sana hii, sasa hivi itafanya vizuri huko YouTube. Lakini Romy Jones amekuja hapa, ndo hii comment ambayo nilikuwa naizungumza ya Romy Jones. Romy Jones ameandika kwamba usiwe serious sana kwenye nyimbo za watu mdogo wangu. Umeona, huyo ni Romy Jones amekuja kumwambia hapa mdogo wake ambaye ni DIAMOND Platnumz. Romy Jones ni kaka wa DIAMOND by the way. So amekuja kumsihi au kumshauri kwamba asiwe serious kujituma kiasi hiki kwenye nyimbo za watu. Umeona eh?
Angela amekuja amecomment hapa emoji za makopa kopa, DJ LB makopa kopa, Baba Levo amekuja amecomment emoji za moto kusupport kazi hiyo. Lakini pia yuko hapa mtu mwingine anaitwa Benny Jewel amesema kwamba bwana, kama nawaona hivi wauza magari hiyo hali ya itakavyopanda bei. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hii ngoma ni umeme. Mr Black OG amekuja ameandika bwana Simba ni moto. GSGO amesema kwamba bwana hivi angekimbilia ndani ingekuwaje? Kwa mtu anasema Ololufemi ni nyimbo kali, Tanzania Gossip ameandika hivyo. Lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Simba wa Morogoro amesema kwamba bwana we Simba wewe umeipigaje, umepigaje hapo? Kuna mtu hapa anaitwa Music 1 OG amesema kwamba bwana kumbe Diamond anajua huyu kiasi hiki. Kwa mtu anasema kwamba bwana ZUCHU kwa kweli ndo mke wa Diamond, hilo swala tukubali tukatae, ndo hivyo mambo yalivyo. Kwa mtu anasema kwamba hii nyimbo inasaidia sana kumrudisha ex wako aliyepotea. Huyu anaitwa Senior Panta ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba Simba ni mmoja tu hapa Bongo, kazi ni nzuri. Nifa amekuja na yeye pia amecomment amesema kwamba bwana nimesema nyie naomba turudi mabwawani. Ameandika hivyo, duniani hapafai kabisa, tumekomeshwa, waacheni watu na mapenzi yao. Huyo ni Nifa ameandika hivyo. Stukiza amekuja amecomment hapa emoji za moto. Pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Uwesu Rungwa Boy amesema kwamba bwana nimeikubali ngoma. Dalali Mrembo ameandika kwamba bwana Ololufemi ni moto, ngoma kali. So in short ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kucomment positively kuhusiana na hiyo, isipokuwa tu kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones. Yeye Romy Jones bwana ndo amekuja kumuonya mdogo wake kwamba aache kujituma sana kwenye nyimbo za watu. Kiredio amesema kwamba bwana Zuu kama anakaa hapo na anaendesha hiyo gari usimsamehe. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay. Haya, ngoja tucheki watu walichokuja kukizungumza baada ya Romy Jones kumwambia hivyo mdogo wake Diamond. Kuna watu wamesema kwamba bwana anaufunika mpaka mfuniko wenyewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana Biggie anakamia sana kwenye hizi projects. Kuna mtu mwingine anasema bwana Simba hanaga mchezo na kazi aisee, yeye ukimshirikisha anafanya kama ngoma ya kwake na ni kitu kizuri. Kwa sababu bwana da bwana kiukweli ametisha sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo baada ya JUX kufanya dance challenge na Prisi, basi pia vile vile upande wa pili huku Diamond na yeye pia ameamua afanye dance challenge na mpenzi wake ZUCHU. Kwa hiyo kama umezitazama hizi dance challenge, basi hebu tuambie unahisi kwamba ipi ni kali zaidi, ambapo JUX yeye alifanya sokoni, alafu Diamond yeye ameenda kufanya kijijini. Nadhani itakuwa ni huko huko Ruangwa ambapo leo ana perform Wasafi Festival. Kwa hiyo nadhani huko huko vijijini wakaamua wafanye hiyo dance challenge chap chap, lakini all in all ni kwamba kazi zote ni nzuri. Unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.